Msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu hii ya Baba Mwenye Nyumba, na kukaribisha tena kwenye episodi nyingine ya 20 ya simulizi yetu hii ya Baba Mwenye Nyumba. Hakikisha unanifollow TikTok, lakini vile vile YouTube una kusubscribe kabisa ili basi upate taarifa pale tunapokuwa tunapandisha episodi mpya. Karibu. Kipindi baba anasema ngoja nikamuulize Ana, alikuwa akitoka chumbani na kuja kule sebuleni nilipokuwa mimi. Mama naye alimtoka baba nyuma na kuja, kisha akamwambia unamuuliza Ana kama nani wakati Ana naye hajui chochote kuhusu sisi. Kiukweli mama naye alikuwa na kaukorofi fulani hivi ambako hata mimi sikukafurahia, kalitokana na dharau kwa mbali, na hisi ni kwa sababu ya yeye kutoka na Danieli. Basi ule ugomvi ulitoka chumbani na kuhamia sebuleni. Baada ya kuona kama na mimi nataka kuhusishwa kwenye timbwili lile, niliamua kwenda zangu chumbani ili kuepukana na kelele zile ambazo zilikuwa zinanikera sana. Walilumbana kwa muda mrefu kiasi, kisha baadaye wakakaa kimya. Ndipo baba alitoka na gari yake, tukabaki na mama peke yetu pale nyumbani. Na mama akaanza kunilalamikia kuhusu baba, yani mume wake, na kudai anataka kumpanda kichwani. Alinieleza mambo mengi, lakini moyoni nilikuwa nikijua kuwa sote mle ndani tuna makosa na madhambi makubwa, maana kila mtu alikuwa akimsaliti mwenzake. Ni kwa sababu tu siri ilikuwa bado haijagundulika, ndiyo maana angalau kulikuwa na utulivu kidogo, japo malumbano ya hapa na pale yalikuwa yakiendelea. Lakini iwapo baba akijua yote kuhusu mama mwenye nyumba ambaye ni mke wake, na akajua yote kuhusu mimi pia, walai tutauana wote mle ndani kwa kupigana risasi. Kipindi nipo pale na mama tunazungumza, nilianza kujisikia tena vibaya. Nilihisi kichefuchefu cha hali ya juu na kukimbia mpaka kwenye karo la kupigia mswaki na kutapika, huku nikimwacha mama pale sebuleni akinishangaa. Alikuja mpaka kule kwenye karo na kuniuliza ni nini kinanisibu, mbona kama namchanganya. Aliniuliza kama nilikuwa naumwa, nikamwambia hapana. Kisha akaniuliza tena hali ile imenianza lini, nikamwambia siku kadhaa nyuma. Kisha akaniuliza nimeshajisikia kichefuchefu na kutapika mara ngapi, nikamweleza. Mama alibaki na alama ya mshangao. Kisha akaniuliza kama hapa katikati nimeshiriki mapenzi na mwanaume yoyote. Mimi nilimkatalia. Hata yeye hilo lilimshangaza, maana alikuwa akijua kuwa mimi huwa sitoki kabisa pale nyumbani, na kila mara hata akija kwa kunishtukiza huwa ananikuta. Sasa swali la kumstajabisha ni kama mimi ni mjamzito, hiyo mimba nitakuwa nimeipataje na ni nani anahisi hivyo? Ndivyo ilivyokuwa akiwaza. Na mimi hilo nililigundua. Mpaka hayo yote yanatokea, mimi sikuwa nimewaza kuwa naweza kuwa ni mjamzito, maana hata dalili za ujauzito nilikuwa sizifahamu kabisa, maana sijawahi kuwa mjamzito kabisa. Mama aliniambia kuwa hebu tusubiri kama wiki kadhaa hivi zipite, tuone ile hali kama itajirudia tena, ndipo tutaenda hospitalini kupima. Lakini hakuniambia kama ninaweza kuwa mjamzito na wala tutaenda hospitalini kwa ajili ya kupima mimba. Na hata mimi sikufikiria hivyo, ila kwa mama ilionekana kama kumchanganya hivi kidogo. Basi baada ya muda honi iligongwa na mzee baba mwenye nyumba alikuwa amerejea. Nilitoka kwenda kumfungulia geti, kisha akaingiza gari ndani na kulipeleka parking. Mimi nilitangulia mbele na yeye alinitoka nyuma. Kipindi yupo nyuma alianza kuniongelesha na kuniambia kuwa amemisi sana utamu, hivyo leo nifanye juu chini nisifunge mlango na yeye atakuja chumbani kwangu. Mimi sikumjibu kitu chochote, tuliingia ndani na mimi nikatenga meza, kisha sote tukakaa ili kupata chakula, maana tulichelewa kula sana siku ile sababu ya ugomvi ule uliokuwa umetokea baina ya wao mama na baba. Na kikawaida pale nyumbani tulikuwa na utaratibu wa kula pamoja chakula cha usiku, kisha tukimaliza tunazungumza kidogo na kutizama televisheni kabla ya kulala. Kipindi tunakula, mama alikuwa akimwangalia sana baba na kisha ananiangalia na mimi. Sikufahamu ni kwa nini alifanya hivyo na haikuwa kawaida yake kabisa. Ni kama alikuwa akichunguza kitu hivi kati yangu na mzee baba mwenye nyumba. Alifanya hivyo mara kadhaa mpaka na mimi nikawa najistukia, nikahisi labda ameanza kutushtukia. Mimi binafsi nilianza kuingiwa na wasiwasi na uoga kabisa. Tulikula chakula kimya kimya bila mtu yoyote kumuongelesha mwenzake. Tukamaliza, nikatoa vyombo na kuelekea jikoni kwa ajili ya kuviosha.
Mama alienda zake chumbani na mzee baba akabaki pale sebuleni akijichelewesha chelewesha kama kawaida yake, akingojea mama usingizi umchukue ili apate fursa ya kuja chumbani kwangu ili tufanye kile ambacho huwa tunakifanya. Basi usikose kuendelea kufuatilia simulizi hii katika episodi inayofuata. Hakikisha unanifollow na kusubscribe chaneli yetu ya YouTube kwa hendo ya NEL+ TZ, lakini vile vile NB channel. Karibu sana.